Take you.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amina.
So tunapoketi chini, salimia jirani yako, mwambie karibu kwa ibada ya neno
Tũgĩikara thĩ, geithia ũcio mũriganĩtie, mwĩre wĩ mũnyite ũgeni thĩinĩ wa ibada ya kiugo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
katika jina la Yesu. Mwambie ni karibu katika ibada ya neno
Mwĩre wĩ mũnyite ũgeni thĩinĩ wa ibada ya kiugo ĩrĩa ĩgũgũteithia nĩ tondũ wa wiki ĩno ĩgũka.
itakayokusaidia kwa sababu ya wiki ijayo. Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani arogocwo.
Mwambie jirani katika hii ibada na katika hili fundisho na katika neno la leo kuna kitu chako.
Mwĩre ũcio mũriganĩtie thĩinĩ wa ibada ĩno na thĩinĩ wa ũrutani ũyũ na thĩinĩ wa kiugo kĩa ũmũthĩ kwĩna kĩndũ gĩaku.
Nakwambia uongee na jirani, mwambie kuna kitu chako,
Aria na ũcio mũriganĩtie nake,
si kwa sababu ya jana.
ti tondũ wa ira.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya wiki ijayo.
Amen. Nĩ tondũ wa wiki ĩno ĩgũka.
Mwambie jirani yako, pokea chako ambacho kitakusaidia kwa sababu ya wiki ijayo, katika jina la Yesu.
Amũkĩra kĩrĩa gĩ gĩaku kĩrĩa gĩgũgũteithia nĩ tondũ wa wiki ĩno ĩgũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arogocwo.
Atukuzwe Kristo. Namshukuru Mungu sana kwa sababu yeye hunena kabla ya muda.
Ndĩragoca Ngai mũno nĩ tondũ we nĩaragia mbere ya ihinda.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Mungu hunena kabla ya muda.
Ngai nĩaragia mbere ya ihinda.
Atukuzwe Yesu. Na kwa hivyo kuna ushindi kabla ya shida.
Amen. Koguo kwĩna ũhotani mbere ya thĩna.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Maana neno la Mungu ni taa
Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ tawa ũrĩa ũmũrĩkagĩra njĩra iria tũgeragĩra, nĩ ũtheri wa njĩra citũ na tawa wa magũrũ maitũ.
inayomulika njia tunazozipitia, ni mwanga wa njia zetu na taa ya miguu yetu. Na Mungu kwa sababu tayari amesafiri na ameiona wiki yote na amejua mahali utakuweko na anajua kile utahitaji na anajua wewe hauwezi kama yeye hayupo.
Na nĩ tondũ Ngai nĩambĩte gũthiĩ na nĩonete wiki yothe na nĩaramenya kũrĩa ũgũkorwo na nĩaramenya kĩrĩa ũgũbatara na nĩaramenya we ndũngĩhota we atarĩ ho.
So baada yake kuingia ndani ya future,
Thutha wake kũingĩra thĩinĩ wa matukũ marĩa megũka,
kwa sababu next week is in the future.
nĩ tondũ wiki ĩno iko katika siku za usoni.
Hallelujah. So Mungu amesafiri, ameona Monday, ameona Tuesday, ameona Wednesday, ameona Thursday, ameona Friday, ameona Saturday.
Amen. Ngai nĩathiĩte, nĩonete Monday, nĩonete Tuesday, nĩonete Wednesday, nĩonete Thursday, nĩonete Friday, nĩonete Saturday, na reke ngwĩre nĩonete kũrĩa ũgũkorwo, nĩonete thũ nĩtũmĩtwo.
Na wacha nikuambie, hata ameona mahali utakuwa, ameona adui ametumwa. Biblia inasema Yesu akamwambia Peter, "I have seen the devil come down like a lightning,
Maandĩko makauga Jesu akĩra Petro, "Nimeona shetani akishuka kama umeme, no nĩngũhoire."
lakini nimekuombea." Haleluya.
Amen.
Na baada yake kwenda sasa, amekuita akupe wasia
Na thutha wake gũthiĩ, rĩu nĩagwĩtĩte akũhe mũbango wa ũhotani wa wiki ĩno.
wa ushindi wa wiki hii. Nani kama Mungu wetu?
No ta Ngai witũ.
Wapendwa, wacha nikuambie, kuna mitego imetegwa na watu hawajui na hawajakubali kupokea wasia wa kuepuka mitego.
Reke ngwĩre, kwĩna mĩtego ĩtegetwo na andũ matiũĩ na matiĩtĩkĩrĩte kwamũkĩra wendi wa gũtigana na mĩtego.
Shukuru Mungu siku ya leo ya kwamba kupitia neno hili utaepuka kila mtego ambao ulikuwa umetegwa kinyume na maisha yako ndani ya wiki hii.
Goca Ngai ũmũthĩ nĩ tondũ kũgerera kiugo gĩkĩ nĩ ũgũtuĩka wa gwĩthema mĩtego-inĩ yothe ũrĩa mũtege ngayũkwo na mũtũrĩre waku thĩinĩ wa wiki ĩno.
Baada yake kuona, amekuita hapa ili ya kwamba akusaidie, akuelekeze, ili ya kwamba wiki hii unaweza kusema kwa sababu yeye anaishi, wewe utaiona kesho iliyo na tumaini.
Thutha wake kuona nĩ agwĩtĩte gũkũ nĩgetha agũteithie na agũtongorie nĩgetha wiki-inĩ ĩno no uge ũũ, nĩ tondũ we nĩ atũũraga, nĩ ũkona rũciũ rũrĩa rwĩna kĩĩrĩgĩrĩro.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Mimi nataka nikuambie, mradi wewe uko hapa, wewe ni mshindi.
Ngwenda ngwĩre, we wĩ gũkũ tu, we wĩ mũhotani.
As long as you're here, you are a winner.
Iwapo uko hapa, wewe ni mshindi.
Atukuzwe Yesu. And according to God, you have already lived the week.
Amen. Na kulingana na Mungu umeshaishi wiki nzima.
Hallelujah.
Amen.
Na kwa hivyo neema ya Mungu itutoshe.
Koguo wega wa Ngai ũtũigane.
Maandiko katika kitabu cha Mathayo
Maandĩko thĩinĩ ibuku rĩa Mathayo mũtheru 27.
27, Mathayo 27, nataka tusome kuanzia aya ya kwanza,
Mathayo nĩ 27. Tũthome mũhari wa mbere
alafu tutaruka ruka aya kadhaa.
na nĩ tũgũthiĩ mĩhari ĩigana ũna.
Andiko hilo ni kubwa, lakini hatutalisoma lote,
Nĩ rĩandĩko inene no tũtigũthoma rĩothe,
lakini tutasoma visehemu visehemu, ili ya kwamba tukaweza kupokea sauti ya Bwana kama vile anavyotuhitaji leo.
no nĩ tũgũthoma o icunjĩ o icunjĩ nĩgetha twamũkĩre mũgambo wa Ngai o ta ũrĩa aratũbatara ũmũthĩ.
Na kichwa cha ujumbe wangu leo, it is the miracles of the great Passover.
Na mũtwe wa ndũmĩrĩri ya ũmũthĩ ni miujiza Ya Passover ama kuu ya Pasaka.
Ya Pasaka iliyo Miracles of the Great Passover.
Ni miujiza ya Pasaka,
The miracles of the Great Passover.
miujiza ya Pasaka iliyo kuu.
Ndio hiyo.
Yes.
That great Passover is very important.
Hiyo miujiza kuu ni ya maana sana.
Pasaka iliyo kuu, because there was another Passover.
Ni tondu kwina Passover ĩngĩ oyo, Pasaka ĩngĩ kulikuwa na ingine.
There was another one. Hallelujah.
Amen.
But this is a great Passover.
Lakini ni Pasaka kuu.
Hallelujah.
Amen.
Because by this Passover, lives have changed.
Kwa sababu kupitia Pasaka hii maisha yamebadilika.
Hallelujah. So I want to speak about the miracles of the great Passover.
Amen. Ninataka nena kuhusu miujiza ya Pasaka kuu.
In other words, we are saying the miracles of the death and the resurrection of our Lord Jesus.
Kwa neno lingine twasema miujiza ya kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo.
This is the great Passover.
Hii ni Pasaka kuu.
Hallelujah.
Amen.
Therefore, the Bible in chapter 27 of Matthew.
Sura ya Mathayo 27.
When morning came, all the chief priests and the elders of people plotted against Jesus to put him to death. And when they had bound him, they led him away and delivered him to Pontius Pilate, the governor. Verse 1 and 2, chapter 27 of Matthew.
Na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali.
Verse 31 says, and when they had mocked him, they took the robe off him, put his own clothes on him, and led him away to be crucified. Now, as they came out, they found a man of Cyrene, Simon by the name. Him they compelled to bear the cross.
Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha.
Verse
Hata walipokuwa wakitoka, wakamwona mtu Mkirene jina lake Simoni, huyu wakamshurutisha achukue msalaba wake.
And verse 3 says, 33, and when they had come to a place called Golgotha, that is to say, a place of a skull, they gave him sour wine mingled with gall to drink. But when he had tasted it, he would not drink it.
Na walipofika mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo, lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa.
Then they crucified him and divided his garments, casting lots, and that it may be fulfilled which was said and was spoken by the prophet. They divided my garments among themselves, and for my clothes they casted lots.
Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake, wakapiga kura, ili lile neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura.
Verse 45. Now from the sixth hour until the ninth hour, there was a darkness over all the land. And about the ninth hour, Jesus cried out with a loud voice, saying, Eli, Eli, lama sabachthani, that is, my God, my God, why have you forsaken me? Some of those who stood there, when they heard that, they said, this man is calling for Elijah. Immediately, one of them ran and took a sponge, filled it with sour wine, and put it on the reed, and offered it to him to drink. Verse 49. Then the rest said, let him alone. Let us see if Elijah will come and save him. And Jesus cried again with a loud voice and yielded up his spirit.
Basi tangu saa 9 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapasa sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakithani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio, akatoa sifongo, Akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Naye Yesu akiisha kupasa sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake.
Then, behold, the veil of the temple was torn into two from top to bottom, and the earth quaked, and the rocks were split, and the graves were opened, and many bodies of the saints who had fallen asleep were raised. And coming out of the graves after his resurrection, they went into the holy city and appeared to many.
Naye Yesu akiisha kupasa sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pasia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Chapter 28, verse 1. Now after the Sabbath, as the first day of the week began to dawn, Mary Magdalene and the other Mary came to see the tomb. And behold, there was a great earthquake, for an angel of the Lord descended from heaven and came and rolled back the stone from the door and sat on it. His countenance was like lightning, and his clothing as white as snow. And the guards shook for fear of him and became like dead men. But the angel spoke, answered and said to the women, "Do not be afraid, for I know you seek Jesus who was crucified. He is not here, for he is risen. As he said, come, he is risen as he said, come, see the place where the Lord lay, and go quickly and tell his disciples that he is risen from the dead, and indeed he is going before you in Galilee. There you will see him. Behold, I have told you."
Hata Sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kuitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akafikirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayuko. Mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi enendeni upesi mkawaambia wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, watangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomuona. Haya, mtakapoona haya nimekwisha waambia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amefufuka kama alivyosema,
Nĩ ariũkĩte o ta ũrĩa augire.
kwa sababu huu ulikuwa ni mpango wa Mungu, kwa sababu hakuna jambo lililompata Yesu kama ajali,
Nĩ tondũ ũyũ warĩ mũbango wa Ngai. Nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ ho.
kwa sababu kutoka wakati ambapo Adamu na Hawa walimwasi Mungu,
Kuma rĩrĩa Adamu na Hawa mehirie Ngai,
Mungu alianza safari ya kumwokoa mwanadamu na kumrejesha mahali pake, kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa nguvu na mamlaka na akamweka mahali pake ili ya kwamba mwanadamu atawale.
Ngai akĩambĩrĩria rũgendo rwa kũhonokia mũndũ na kũmũcokia harĩa he hakuo. Nĩ tondũ rĩrĩa Ngai ombire mũndũ, amũhete hinya na wathani na akĩmũiga harĩa he hake nĩgetha mũndũ athamake.
Lakini kwa sababu ya dhambi kukawa na mahusiano yameharibika, na kwa hivyo Mungu na mwanadamu wakawa mbali, na kuondoka kwa Mungu kukaleta janga nyingi, kukaleta matatizo mengi ambayo yameendelea kufululiza hata wakati huu tunaoishi.
No nĩ ũndũ wa wĩhia gũgĩkorwo ngwatanĩro nĩ thũku, Ngai na mũndũ magĩkorwo me kũraya, na kwehera kwa Ngai gũkĩrehe maũndũ maingĩ mũno, gũkĩrehe mathĩna maingĩ marĩa mathiĩte na mbere ona mahinda maya tũratũra.
Mambo mabaya unayoyaona ni matokeo ya dhambi na mambo yaliyotendeka tangia wakati wa Adamu na Hawa.
Maũndũ moru marĩa ũrona nĩ maumĩrĩra ma wĩhia na maũndũ marĩa mekĩkire kuma rĩrĩa Adamu na Hawa marĩ kuo.
Lakini Mungu hakunyamaza.
No Ngai ndakirire.
Akiwa katika kiti cha enzi, akaanza safari nyingine ya kumwokoa mwanadamu na kumrejesha Utawala wake.
E gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene akĩambĩrĩria rũgendo rũngĩ rwa kũhonokia mũndũ na Thĩinĩ wa ũthamaki wake.
Atukuzwe Yesu. Na kwa hivyo Pasaka ndiyo hitimisho ama ukamilisho wa kazi iliyoanza tangia misingi ya dunia kuwekwa.
Amen. Kwa hivyo Pasaka nĩyo ũkinyanĩria kana ũkinyanĩria wa wĩra ũrĩa wambĩrĩirie kuma rĩrĩa thĩ yombirwo.
Kwa hivyo kile nataka uelewe ni kwamba kufa kwa Yesu kulikuwa kwa mpango wa Mungu,
Ũndũ ngwenda ũmenye nĩ ũyũ, gũkua na kũriũka kwa Jesũ kwarĩ mũbango-inĩ wa Ngai,
sababu hakuna wokovu pasipo kifo na umwagikaji wa damu.
nĩ tondũ hatirĩ ũhonokio gũtarĩ gĩkuũ na gũitĩka gwa thakame.
Wakati ambapo Adamu na Hawa waliasi
Rĩrĩa Adamu na Hawa mehirie
na wakawa sasa wamejua mema na mabaya, Biblia inasema walipojitazama wakaona ya kwamba wako uchi.
na makĩmenya maũru na mega, maandĩko makauga rĩrĩa merorire makiona me njega,
Na Mungu alipokuja na kuwauliza wako wapi, na wakagundua ya kwamba wako uchi, wakamwambia wamejificha.
na rĩrĩa Ngai okire na kũmoria meha na makĩmenya me njega, makĩmwĩra nĩ mehithĩte, na Ngai agĩcaria nyamũ akĩmĩthĩnja, akĩmĩũraga, akĩmĩthĩnja, akĩmahumba ngothi kũmeheria thoni-inĩ,
Na Mungu akatafuta mnyama akamuua, akamchinja, akawavika ngozi kuwaondoa kwa aibu. Na mfano wa wokovu ukaanza,
na mũhiano wa ũhonokio ũkĩambĩrĩria.
ya kwamba sio mapenzi ya Jehova tuishi maisha ya uchi na aibu.
Nĩ atĩ ti wendi wa Jehova gũtũũra mũtũũrĩre wa njega na wa thoni.
Mungu amekuwa akifanya kila linalohitajika
Ngai ekaga ũrĩa wothe ũngĩbatarania
ili ya kwamba hakikisha mwanadamu amerejea.
nĩgetha one mũndũ nĩ acokereire,
So kwa sababu wanyama hawangeweza,
nĩ tondũ nyamũ itingĩahotire.
Mungu akamchagua mwanawe ambaye alikuwa ni Mungu, ambaye alikuwa hana dhambi, akaja akazaliwa, akateswa, akapitia mambo mengi, ili ya kwamba yeye mwenyewe awe ndiye dhabihu ambayo itaturejesha mahali tulipokuwa tangia mwanzo wa makusudi ya Jehova.
Ngai agĩthura mũriũ ũrĩa warĩ Ngai, ũrĩa ũtarĩ na wĩhia, agĩũka agĩciarwo, akĩnyarirwo, akĩgerera maũndũ maingĩ nĩgetha we mwene akorwo nĩwe igongona rĩrĩa rĩgũtũcokia harĩa twarĩ kuma kĩambĩrĩria, kuma wendi-inĩ wa Jehova.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana katika moyo wa Mungu hakukuwa na mwanadamu aliyeshindwa.
Nĩ tondũ thĩinĩ wa ngoro ya Ngai gũtiarĩ na mũndũ warĩ mũtonye.
Moyo wa Mungu ulikuwa na mwanadamu aliyemshinda.
Ngoro ya Ngai warĩ na mũndũ mũhotani, nĩguo Ngai athurire ambe mũndũ na ũndũ wa mũhiano wake, nĩ tondũ Ngai ndahotagwo.
Ndio maana Mungu alichagua amuumbe mwanadamu kwa mfano wake, maana Mungu hashindwi. So kifo cha Yesu ni cha kumrudisha mwanadamu kwa mfano wa Mungu ili ya kwamba asishindwe.
Gĩkuũ kĩa Jesũ nĩ gĩa gũcokia mũndũ harĩ mũhano wa Ngai nĩgetha ndagahotwo.
Ndio maana asubuhi ya leo nataka nikwambie Pasaka hii iliyo kuu ya kufa na kufufuka kwa Yesu ina miujiza kadhaa ambayo ilitendeka kwa sababu ya urejesho.
Nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwenda ngwĩre ũũ, Pasaka ĩno nene ya gũkua na kũriũka kwa Jesũ ĩna ciama itiganĩte iria ciekĩkire nĩ tondũ wa gũcokererio.
Kwa sababu ukiangalia kwa shamba la Edeni,
Nĩ tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni,
mmoja wa muujiza uliokuwa unatendeka ni uwepo wa Jehova pamoja na watu.
kĩama kĩmwe gĩekĩkire nĩ gũkorwo kuo kwa Jehova hamwe na andũ.
Biblia inasema alikuwa anatembea
Maandĩko makauga nĩ aceraga
at the cool of the day.
Katika jioni.
Bwana asifiwe.
Amen.
What do you think about that?
Unafikiriaje kuhusu hayo?
Ya kwamba Mungu anakuja kuvisit.
Ngai agĩũka gũcera nĩguo agoka gwĩka atĩa?
Anakuja kufanya nini? Anakuja kutembea one on one.
Agoka gũcera moja kwa moja.
Hapana asifiwe.
Amen.
Atukuzwe Yesu.
Amina.
Wapendwa, jambo hilo lilikuwa muujiza, lakini muujiza huo ukatoweka.
Ũndũ ũcio warĩ kĩama, no kĩama kĩu gĩkĩehera.
Kutoka maandiko haya mlango huo wa 27 kuanzia 45,
Kuma mũrango ũcio wa 47 kuma 48, kwĩ maũndũ mekĩkire.
kuna mambo yaliyotendeka. Na Pasaka ni kufa na kumwagika kwa damu.
Pasaka rĩ nĩ gũkua na gũitĩka gwa thakame.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Pasaka ya kwanza ni ile ilifanyika shamba la Edeni la kuficha uchi.
Pasaka ya mbere nĩ ĩrĩa yekĩkire mũgũnda wa Edeni ya kũhitha njaga.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Lakini hata kama uchi umefichwa, kifo kikaingia, maovu yakaingia.
Onokorwo njaga nĩ hithe, gĩkuũ gĩkĩingĩra, Maũru makĩingĩra, maandĩko makauga ona gũtuĩrwo cira gũgĩũka, na makĩrwo atĩrĩ, kuma rĩu mũrĩrĩaga na thigino.
Biblia inasema hata hukumu ikaja, na wakaambiwa kuanzia leo mtakula kwa jasho. Na kijana wa pili wa mama huyo akafa.
Na mwana wa kerĩ wa mũtumia ũcio agĩkua.
Si mnajua hiyo?
Ithuĩ mũtiũĩ ũguo?
Na Biblia inasema akalaani mchanga.
Akĩruma tĩri.
So hata ingawa kulikuwa na Pasaka ya kuondoa uchi,
Onokorwo kwarĩ na Pasaka ya kweheria njaga, ndĩamahonokirie maũru-inĩ.
haikuwaokoa kwa mabaya. Atukuzwe Yesu. Kwa sababu muujiza wa uwepo wa Jehova
Amen. Nĩ tondũ kĩama gĩa gũkorwo ho kwa Jehova nĩ weherete.
ulikuwa tayari umeondoka. Pasaka nyingine Ni Pasaka ya siku ambayo waliokolewa kutoka kwa nchi ya Misri.
Pasaka Nĩ Pasaka ĩrĩa mahonokirio kuma bũrũri wa Misri.
Biblia inasema Mungu akawaambia kupitia kwa Musa wakatafute kondoo wamchinje, amwage damu.
Maandĩko makauga Ngai akĩmera kũgerera Musa macarie ng'ondu mathĩnje, Maite thakame.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Waichukue ile damu waweke kwa vizingiti vya mlango.
Manyite thakame ĩyo mekĩre itugĩ-inĩ cia mĩrango yao.
Atukuzwe Yesu. Na malaika wa kifo akija hataingia nyumbani kwao.
Amen. Na mũraika wa gĩkuũ oka ndekũingĩra nyũmba kwao.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Na kwa hivyo kukawa na maafa makubwa ya Wamisri, vifungua mimba wao wa wanadamu na wanyama.
Na ũguo gũgĩkorwo na gĩkuũ kĩnene kũrĩa Misiri, othe arĩa marĩ aciarwo mbere a nyamũ na andũ.
Lakini Pasaka ile ikawaokoa Waisraeli kutoka kwa utumwa, lakini haikuwaokoa kwa vifo vya jangwani.
Pasaka-inĩ ĩyo rĩ, ĩkĩhonokia Isiraeli kuma ũkombo-inĩ, no ndĩamahonokirie kuma gĩkuũ-inĩ kĩa werũ-inĩ.
Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo haikuwa Pasaka kamilifu, kwa sababu hata ingawa iliwaokoa,
Ndĩarĩ Pasaka nginyanĩru, nĩ tondũ onokorwo nĩ yamahonokirie.
haleluya, katika minyororo ya maadui zao, most of them died in the wilderness, kwa sababu kondoo hangeokoa kwa kiwango cha umilele.
Amen. Thĩinĩ wa mĩnyororo ya thũ ciao, wengi wao wakafa pale jangwani, nĩ tondũ ng'ondu rĩ ndĩngĩahonokirie na ũndũ wa tene na tene.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Mungu akajua bado haijatosha, akajua nitatafuta Pasaka ingine, and this one shall be a great Passover.
Ngai akĩmenya ti kũiganu, akĩmenya nĩngũcaria Pasaka ĩngĩ, na hii itakuwa Pasaka kuu.
Atukuzwe Yesu. Kwa hivyo akamtoa mwanawe wa pekee na akamtayarisha na akamleta duniani, akazaliwa akiwa mwana mdogo na akapitia mambo yote ya mwanadamu, lakini Biblia inasema ya kwamba akajaribiwa kwa njia zote, akapitia hali zote za mateso, lakini hakutenda dhambi.
Amen. Akĩruta mũrũwe wa mũmwe na akĩmũharĩrĩria na akĩmũrehe thĩ, agĩciarwo e mwana mũnini na akĩgera maũndũ mothe ma mũndũ. Maandĩko makauga akĩgerio na njĩra ciothe, akĩgera mĩnyamaro ya mĩthemba yothe, no ndekire wĩhia.
Kwa hivyo akawa kondoo aliyekamilika wa kutolewa dhabihu.
Agĩkorwo e ng'ondu ũrĩa mũkinyanĩru wa kũrutwo igongona, nĩ tondũ nĩageririo, ndekire wĩhia.
Kwa sababu hata ingawa alijaribiwa, hakutenda dhambi.
Amen.
Atukuzwe Yesu. Na kwa hivyo Mungu akajua kwa miaka 33 huyu kondoo amehitimu.
Amina. Ngai akĩmenya ũũ mĩaka 33 ng'ondu ĩyo nĩ ĩgacĩire, nĩ ĩkinyĩte.
Haleluya!
Amen.
Na nyakati sasa zimefika za kumrejesha mwanadamu mahali alipokuwa tangia nyakati za kwanza.
Na mahinda make magĩkinya ma gũtongoria mũndũ harĩa arĩ kuma mahinda ma kĩambĩrĩria.
Na so Biblia inasema Mungu kuwapitia wale Mafarisayo na waandishi wa barua na makuhani na wakubwa wa wanadamu wakachagua kumuua Yesu, wasijue wanatumia Mungu ama wanatumiwa na Mungu kumwokoa mwanadamu.
Maandĩko makauga Ngai kũgerera Mafarisayo na andĩki a marũa na athĩnjĩri Ngai na anene a andũ magĩthura kũũraga Jesũ matekũmenya marahũthĩra Ngai ũrĩa ũratũmĩrwo nĩ Ngai kũhonokia mũndũ.
Haleluya!
Amen.
Na kwa hivyo ikafika siku, na siku ya Alhamisi wakamshika.
Gũgĩkinya mũthenya, na mũthenya wa kana makĩmũnyita, mũthenya wa kana makĩmũnyita, Mũthenya wa kana hwaĩ-inĩ kuma mathaa ma 9 ma mũthenya wa kana, Jesu agĩtũma arutwo nĩ mathiĩte kũharĩrĩria,
Alhamisi wakamshika. Alhamisi jioni, kuanzia saa 9 ya Alhamisi, Yesu amewatuma wanafunzi, wameenda wameandaa, na ameingia kwa chumba fulani na wamekula Pasaka.
na ningĩ makĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba makĩrĩa gĩathĩ.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Lakini wakiwa kwa meza,
No me metha-inĩ,
Judas akachagua siku imefika,
Judas agĩthura mũthenya nĩ mũkinyu, akiuma me metha-inĩ.
akachomoka wakiwa kwa meza. Sasa ni usiku wa saa 3.
Rĩu nĩ ũtukũ wa thaa 3.
Alipochomoka akaenda akawaleta wale sasa maaskari, akaja akambusu Yesu, na walikuwa wamebeba mienge ya moto, matorches of light, kwa sababu tayari kulikuwa ni usiku.
Rĩrĩa aumire agĩthiĩ akĩrehe thigari, agĩũka agĩkiss Jesu, na nĩmakuĩte ũtheri nĩ tondũ kwarĩ ũtukũ.
Na Yesu akamuuliza, akawauliza, mmekuja kwangu kama kwamba mnamvizia mwizi?
Jesu akĩmoria atĩrĩ, mũkĩte gwakwa ta mũroka kũrĩ mũici?
Na akawauliza, ni jambo lipi mbaya nilifanya wakati nilikuwa miongoni mwenu?
Na akĩmoria nĩ ũndũ ũrĩkũ mũũru njĩkĩte rĩrĩa ndarĩ gatagatĩ-inĩ kanyu?
Sababu lazima kungekuwa na ushuhuda.
Nĩ tondũ nĩ kũngĩrarĩ na ũira.
Na wakamwambia, hatujakuja kwa sababu umefanya lolote mbaya, lakini lazima usulubiwe.
Makĩmwĩra tũtiũkĩte tondũ nĩ wĩkĩte ũndũ mũũru, no no nginya wambwo mũtharaba-inĩ.
So wakamshika Yesu na wakampeleka kwa Pilato, na usiku mzima kukawa na kesi.
Makĩnyita Jesu na makĩmũtwara kũrĩ Pilato, na ũtukũ mũgima gũgĩkorwo na cira, na gũtanakinya rũcinĩ Pilato akĩgeria kũhonokia Jesu, no gũkĩritũha.
Na kabla ya asubuhi Pilato akajaribu kuokoa Yesu, lakini kama ngumu. Si kwa sababu ilikuwa ngumu, sababu Mungu hangependa aokolewe, sababu kifo cha Yesu ndio kimetusimamisha.
Ti tondũ kwarĩ na ũritũ, nĩ tondũ Ngai ndangĩendire ahonokio, nĩ tondũ gĩkuũ kĩa Jesu nĩkĩo gĩtũrũgamĩtie.
Kifo cha Yesu ndio kimetubariki.
Gĩkuũ kĩa Jesu nĩkĩo gĩtũrathimĩte.
Kifo cha Yesu ndio kimerejesha tumaini.
Gĩkuũ kĩa Jesu nĩkĩo kĩrehete kĩrĩgĩrĩro.
So hangeokolewa, maana Pasaka ni kufa.
Na ndangĩahonokio nĩ tondũ gĩathĩ
Damu.
Na gũitĩka gwa thakame. Amen.
Asifiwe Yesu.
Amina.
So Pilato kupitia mkewe akajaribu sana, lakini aliposhindwa akawauliza swali, kwa sababu palikuwa na mwizi mmoja ambaye alikuwa ni sugu kwa maeneo hayo, na serikali ilikuwa imeweza kumshika na ilikuwa imewaumiza watu wengi, na Pilato alijua pengine nikiwaletea huyu Yesu na huyu mkora amewasumbua, niwaulize wanataka nani?
Pilato kũgerera mũtumia wake akĩgeria mũno, no rĩrĩa aremirwo akĩmoria kĩũria, nĩ tondũ kwarĩ na mũici ũmwe ũrĩa warĩ mũru mũno itũũra rĩu. Thirikari nĩ yamũnyitĩte na nĩ tondũ nĩ ekĩte andũ aingĩ ũru, na Pilato nĩ amenyete ndamarehera Jesũ ũyũ na mũkora ũyũ mathĩnĩtie, ndĩmorie mekwenda ũ, nĩ mekũririkana thĩna ũrĩa magereire kũgerera mũkora ũyũ.
Watakumbuka zile shida wamepitia kupitia kwa huyu mkora.
Nĩguo
So akawauliza, niwaachilie Yesu ama Barabas?
akĩmoria atĩrĩrĩ, ndekererie Jesũ kana Barabas?
Wakasema tupatie nani?
Makiuga tuhe mũici.
Tupe mwizi. Pilato akajua haha madigitofora.
Pilato akĩmenya hapa hawezi.
Unajua alikuwa anataka, this man was a great robber.
Endaga atĩrĩrĩ, huyu alikuwa mwizi sugu, alikuwa mtu mbaya ũrĩa woragĩte andũ aingĩ.
He was a thug. He was a bad man ambaye alikuwa ameumiza watu wengi. Asiwe Yesu, na akafikiria nikimtaja nitaokoa Yesu.
Amen. Na agĩciria atĩrĩrĩ, ndamũgweta-rĩ nĩngũhonokia Jesũ.
Hakuna, haikuwezekana. Mwambie jirani yako haikuwezekana.
Gũtiahotekeke. Ĩrĩa ũcio mũrigania gũtiahotekeke, nĩ tondũ kũngĩhotekekire ũkĩrĩ na thĩna
Maana kama ingewezekana, bado ungekuwa wewe na shida, bado haungeokolewa.
ndũngĩhonoketio.
So mwizi akatolewa, wakamuuliza tufanye nini na huyu?
Mũici akĩrutwo, makĩmũũria, twĩke atĩa na ũyũ?
Kwa sababu yeye tayari alikuwa amepewa ripoti ya ndoto za mke.
Nĩ tondũ nĩ ahetwo ndũmĩrĩri ya mũtumia wake.
Tufanye nini na huyu?
Twĩke atĩa na ũyũ?
Crucify him.
Msulubishe, msulubishe.
Crucify him. Na nasikia Mungu akiwa mbinguni wakisema crucify him, anafanya hivi. Mungu akiwa mbinguni wakisema crucify him.
Ehe.
Ngai ageka ũguo.
Mungu anafanya hivi, anapiga makofi
Akahũra makofi. Niwe nĩkĩ? Kwa sababu anaona vile tumeangamizwa.
kwa sababu ndio tunakuona tu kupitia kusulubiwa hawa watu watasimama tena.
Na najua through crucifixion aya andũ akwa nĩmekũrũgama rĩngĩ. Ũyũ mwana wakwa akinya mũtharaba-inĩ, andũ aya no mekũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro.
Akifika msalabani, hawa watu watakuwa na tumaini.
Tufanye nini na huyu?
Twĩke atĩa na ũyũ?
Crucify him. Na Mungu anasema hakika mahinda ma Benson makũhonokio nĩ makinya, mahinda ma Kariũki makũhonokio nĩ makinya.
Msulubishe. Andũ makiuga wakati wa Kariuki wa kuokoka imefika.
Mauga crucify him rĩ, Ngai akona gũkĩrũgama rĩngĩ tondũ mahinda nĩ makinya.
Wakisema Kwa sababu wakati umefika, msulubishe.
Crucify him. Akasema mimi ninawapatia huyu, mufanye vile mnataka na yeye.
Akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndamũnengeria ũyũ, mwĩke ũrĩa mũkwenda nake, lakini kwangu mimi ndeherai maĩ na karai ndĩyoge ndĩyeherie thakame yake ndikorio.
But as for me, nileteeni maji na beseni nioge, nijiondoe, damu yake nisiulizwe. Wakasema usijali Pilato, wacha damu yake iwekelewe juu yetu.
Makiuga atĩrĩ, ndũkamake Pilato, reke thakame yake ĩkorwo igũrũ ritũ.
Na unajua huo ni unabii, wakaokoka, damu yake iwe juu yetu sisi na wana wetu.
Na nĩ ũcio nĩ ũrathi, makĩhonoka, thakame yake ĩkorwo igũrũ ritũ ithuĩ na ciana citũ.
Haleluya!
Amen.
Wakamkiri Yesu kama Mwokozi, maana by the blood they must be saved.
Makiumbũra Jesũ arĩ mũhonokia ni kwa kupitia damu, lazima waokolewe.
So wakamchukua asubuhi ya Ijumaa, kumekucha kwa mvurugano huo.
Makĩmuoya rũcinĩ rwa mũthenya wa Friday, nĩ gwakĩa.
Asubuhi Pilato ameamuka, ameoga mikono, amewapatia Yesu.
Rũcinĩ Pilato nĩokĩte agokĩra agethamba moko na
Wakampeleka pa mahali ndani, wakamchapa, wakamvua nguo zake, wakamvalisha zingine, wakampiga sana, wakamdhihaki.
makĩmũtwara kũndũ thĩinĩ, makĩmũhũra iboko, makĩmwaũra nguo ciake, makĩmwĩkĩra ingĩ, na makĩmũhũra, makĩmũnyũrũria kũrĩ thaa ta 3,
Wakarudi kwa kama saa 3 hivi, wakamtoa hizo nguo na wakamvalisha zake tena,
makĩmũruta nguo icio magĩkĩmwĩkĩra ciake, na makĩmũtwara Golgotha.
na wakampeleka Golgotha. Biblia inasema ya kwamba kwa kama saa 3 hivi wakamsulubisha, akakaa pale juu.
Maandĩko makauga ta thaa 3 ũguo makĩmwamba mũtĩ-inĩ, agĩikara harĩa igũrũ kutoka saa 3 nginya thaa 6, makĩmũnyũrũria mũno kuma thaa 6 nginya thaa 9 gũgĩkorwo nduma.
Between saa 3 mpaka saa 6 wanamdhihaki tu. Kuanzia saa 6 mpaka saa 9 kukawa giza. The last darkness that was to be the world.
Giza ya mwisho iliyokuwa duniani, Giza ya mwisho.
The last darkness. Unajua hii giza haikuwa giza ya kawaida.
Nduma ĩno rĩ ndĩarĩ nduma ya ũtukũ.
Giza ya mchana sio giza ya kawaida.
Nduma ya mũthenya ti ya ũtukũ.
So giza zisizo za kawaida zikafika mwisho wake, zikafika mwisho wake.
Nduma ĩtarĩ ya ũtukũ ĩgĩkinya mũico wayo, ĩgĩkinya mũico wayo.
Na mimi nataka nikwambie leo, kila aina ya giza isiyo ya kawaida katika hii Pasaka inafika mwisho wake.
Ngwenda ngwĩre ũmũthĩ gũtarĩ nduma ĩtarĩ ya kawaida thĩinĩ wa Pasaka ĩgĩkinya mũico wayo
Biblia inasema kwa masaa 3 kukawa na giza, lakini hii giza haikuwa ya kawaida.
thĩinĩ wa mathaa gũgĩkorwo na no nduma ĩno ndĩarĩ ya
Natabiri kwa maisha yako, kila aina ya giza isiyo ya kawaida
Nataka nduma o yothe Thaa 9 Jesu akĩũria na mũgambo akiuga ũũ,
Akasema, Eloi, Eloi, lama sabakthani,
Eloi, Eloi, lama sabakithani, Ngai wakwa, Ngai wakwa, nĩkĩ wandiganĩria?
Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha? Wengine wakasikia, wengine wakaona, wakafanya maamuzi.
Angĩ makĩigua, angĩ makĩona, magĩtua matua.
Wengine wakasema anamuita Eliya, wacha tusikie kama atamsaidia.
Angĩ makiuga areta Elijah, reke tuone kana nĩekũmũteithia.
Wengine wakasema achana na huyu, aliokoa wengine, wacha ajiokoe.
Angĩ makiuga tiganai nake, nĩahonokirie angĩ, reke ehonokie.
Wengine Biblia inasema wakatafuta vijiti vikubwa na wakafungilia sponji na wakaweka divai iliyokuwa chachu
Angĩ maandĩko makauga magĩcaria mũtĩ mũnene na makĩohereria thibonji na magĩkĩra thiki yarĩ ndũrũ nĩgetha mamũnengere.
ili ya kwamba wampatie. Alipoiangalia akasema, hii siwezi kunywa.
Rĩrĩa amĩrorire akiuga ĩno ndingĩnyua.
Na kwa hivyo baada ya kipindi kidogo akapaza sauti nyingine, sauti kubwa sana, na akakata roho.
Thutha wa ihinda inini akĩruta mũgambo ũngĩ, mũgambo mũnene mũno, na akiumana roho yake, akakata roho na ciama ikĩambĩrĩria.
Mwambie jirani, akakata roho, na miujiza ikaanza. Oh, Jehova Ngai wa matu, akakata roho na miujiza ikaanza.
Ndiyo Baba Mungu agĩtuĩkana na ciama ikĩambĩrĩria.
Wakati tu alikata roho, Biblia inasema jambo la kwanza, kile kitambaa cha hekalu, the number one miracle, kitambaa cha hekalu kikapasuka mara moja, kuanzia juu mpaka chini.
Mahinda marĩa atuĩkanire, maandĩko makauga ũndũ wa mbere, gĩtambaya kĩa hekalu, muujiza wa kwanza, gĩtambaya kĩa gĩgĩatũka mara ĩmwe kuma igũrũ nginya thĩ.
Kumbuka, kwa tangia wakati wa Adamu na Hawa, Mungu aliwekwa mbali na wanadamu, na wakaweka kitambaa kwa hekalu ya kwamba mwanadamu wa kawaida asiende pale patakatifu pa Bwana.
Ririkana kuma hĩndĩ ya Adamu na Hawa, Ngai arĩ kũraihu na andũ na makĩiga gĩtambaya hekarũ-inĩ nĩgetha mũndũ kawaida ndagathiĩ hatheru ha hatheru ha Ngai.
Na kwa hivyo uwepo wa Jehova ukafungwa na kitambaa.
Koguo gũkorwo ho kwa Jehova ũkĩeherio nĩ gĩtambaya.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Na Biblia inasema alipokata roho, jambo la kwanza, kile kizuizi kilizuia uwepo wa Jehova kwa wanadamu kikaondolewa, na kuanzia siku hiyo tukapata nafasi ya gwĩtwaraga kũrĩ Ngai witũ.
Maandĩko makauga rĩrĩa atuĩkanire, ũndũ wa mbere, kĩgirĩrĩria kĩgirĩrĩria gũkorwo kwa Mwathani kũrĩ andũ gĩkĩeherio, na kuma hĩndĩ ĩyo tũkĩgĩa na kanya ya kujipeleka kwa Mungu wetu.
Natangaza leo, kila kizuizi ambacho kimekuzuilia, natangaza leo, kile kimekuzuilia usimuone Jehova kwa jamii yako, kwa familia yako, kwa afya yako, kwa kifo cha msalaba, kile kizuizi kinaondolewa.
Na ndĩraria ũmũthĩ, gũtirĩ kĩgirĩrĩria o gĩothe kĩagũgirĩrĩirie. Ndaria ũmũthĩ, kĩrĩa gĩkũgirĩrĩirie ndũkae kuona Jehova thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku, thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku, thĩinĩ wa ũgima waku wa mwĩrĩ, na ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũtharaba, kĩgirĩrĩria gĩothe nĩ kĩeherie. Amen.
Biblia inasema alipokata roho, pasia ikaondolewa.
Maandĩko makauga rĩrĩa aumanire, Bathia ĩkĩeherio.
Natangaza leo, kila pasia, kila pasia, kila pasia imezuia afya yako, tunaiondoa.
Ndaria ũmũthĩ, bathia o yothe, bathia o yothe, bathia o yothe ĩgirĩrĩirie ũgima waku wa mwĩrĩ, nĩ tũramĩeheria, nĩ tũraria ũmũthĩ, gĩtambaya o gĩothe ĩgirĩrĩirie kĩhiko gĩaku,
Tunatangaza leo, kila pasia imekataza ndoa yako iendelee, tunaondoa.
nĩ tũramĩeheria. In the name of
Pasia ikaondolewa.
Bathia ĩkĩeherio.
Muujiza wa kwanza, tukarejeshwa kwa uwepo wa Baba yetu, akawacha kuwa mbali na sisi, akawa karibu na sisi.
Kĩama kĩa mbere tũgĩcokererio uwepo-inĩ wa Ngai witũ, agĩtiga gũkorwo kũraihu na ithuĩ, agĩkorwo hakuhĩ na ithuĩ.
Muujiza wa Pasaka hii kuu, number one,
Kĩama gĩa gĩkĩ gĩkĩ kĩnene, ũndũ wa mbere
Nĩgũcokio ndacokio, nimerejeshwa kwa uwepo wa Jehova.
nĩ kũrejeshwo, nĩ urejeshwo, nĩ ndacokererio wega-inĩ wa Ngai.
Mimi natangaza leo kwa nguvu za Jehova, everything that has been covering your life, everything that has been refusing you to go to your destiny, right now in the name of Jesus, I cut it from top to bottom by the power of the Lamb of God.
Ndaria ũmũthĩ na ũndũ wa hinya wa Jehova Ngai, kila kitu ambacho kimefunika maisha yako, kila kitu ambacho kinakuzuilia kuingia kwenye hatima yako, sasa hivi kwa jina la Yesu, kwa nguvu za
Natangaza by the great Passover, by the great Passover, kila kifuniko ambacho kimefunika maisha yako, natangaza kwa jina la Yesu, lazima kiondolewe.
natangaza kwa kuu kĩhumbĩro gĩothe kĩrĩa kĩhumbĩte mũtũrĩre waku, ndaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, no kĩeherio, no nginya kĩeherio.
Na ninatangaza leo, pokea afya yako, pokea amani yako, pokea mali yako, pokea maisha yako, pokea, pokea,
Natangaza ũmũthĩ, amũkĩra ũgima waku, amũkĩra indo ciaku, amũkĩra ũhotani waku, amũkĩra mũtũrĩre waku, amũkĩra, amũkĩra.
receive it. This is the great Passover.
Ni Pasaka kuu,
Na hatuwezi endelea kusumbuka wakati Pasaka kubwa kama hii imetendeka kwa sababu yetu.
na tũtingĩthiĩ na mbere kũthĩnĩka mahinda maya rĩrĩa gwĩkĩkĩte nĩ tondũ witũ.
Wapendwa, Natabiri kwa maisha yako.
Ngĩra ũtorathi mũtũrĩre waku.
Ũmũthĩ nĩguo mũthenya waku wa mũico
Siku ya leo ndio siku yako ya mwisho.
kũhumbĩrwo mũtũrĩre waku.
Kufunikwa maisha yako.
Kila kitu ambacho kimekuzuia, kila kitu kimekataza maisha yako yafanyike, kila kitu ambacho shetani ameweka kama pasia kwa Pasaka ya mwaka huu, natangaza kwa jina la Yesu, inaondolewa sasa kwa jina la Yesu.
Kĩrĩa gĩothe gĩkũgirĩrĩirie, kĩrĩa gĩothe kĩgirĩtie mũtũrĩre waku ũgacĩre, kĩrĩa gĩothe Shetani ekĩrĩte kĩrĩ thĩinĩ wa Pasaka ya mwaka ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Number one miracle, the veil
Muujiza wa kwanza, kile kitambaa kikapasuka.
was torn. Number two, and the earth quaked,
La pili, na ule mtetemeko wa ardhi na miamba ikapasuka.
and the rocks broke. Oh Jehovah,
Repashalalari
dunia ikatetemeka na miamba ikapasuka, pasuka, pasuka.
thĩ ĩgĩthingitha.
Hii ni ile miamba ilikuwa imeshikilia makaburi, ya kwamba umewekwa ndani ya kitu na kimewekwa mwamba, atĩ rĩu we hau ndũkoima.
Mĩamba ĩno nĩyo ĩrĩa ĩnyitĩte tũburi ũigĩtwo thĩinĩ wa kĩndũ na gĩgekĩrwo ihiga ndũkehera.
Arogi na aragũri maugaga ũũ, rĩu ũyũ nĩ twarĩkanirie nake, tondũ mũtũrĩre wake twawenjeire ihiga-inĩ, hapo sasa hawezi toka.
Wachawi wanaruka huyu tulimalizana kwa sababu maisha yake tumeiweka kwenye mwamba. Hatachoa ciama gĩa kerĩ thĩ ĩgĩthingitha
Muujiza wa pili, dunia ikatetemeka na miamba ikaanza kuvunjika.
na mahiga marĩa marĩ makĩambĩrĩria gwatũkana.
Natangaza kwa jina la Yesu, kila aina ya mwamba ambao umeshikilia maisha yako, dunia kwa neema inatingizwa na miamba inavunjika vunjika na maisha yako yanaondoka.
Ndauga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ihiga inene ũnyitĩrĩire mũtũrĩre waku thĩ ĩgĩthingitha na mahiga macio magĩatũkana na mũtũrĩre waku ũkehera.
Every rock that is above your life, I declare right now, it must be broken.
Kila mwamba ambao uko juu ya maisha yako lazima ivunjike, lazima ivunjike, lazima ivunjike.
It must be broken. It must be broken.
Repashale ndaria ũmũthĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa kĩroho mũtũrĩre waku nĩ kwĩna kwainaina, kwĩna kwainainwo.
Natangaza leo katika ulimwengu wa rohoni, maisha yako kuna mtingiziko, kuna mtingiziko. That is what I'm saying. Let me tell you something.
Nikwambie kitu kuanzia leo, kuna mtetemeko, kuna mtetemeko, mambo yanatetemeka, mambo yanatetemeka.
As from today, things are shaking. Things are shaking. Things are shaking. Things are shaking. As from today, mambo inatetemeshwa na kila mwamba.
Kuanzia leo kuna matetemeko na ihiga
The second miracle, God had to shake everything.
Muujiza wa pili, Mungu lazima angetingiza kila kitu, na kupitia kifo cha Yesu kila kitu kinyume na wewe.
And by the death of Jesus, everything against you.
Oh yes. Oh yes.
Reke ndĩmwĩre, Yesu aliwaambia wanafunzi, do you see this magnificent house?
Niwaambie, Yesu akĩra arutwo atĩrĩrĩ, je, mnaona nyumba hizi zina urembo mkuu?
None of its stones shall be upon one another.
Hakuna hata mmoja itasimama, itakuwa imesimama, kwa sababu kwa kifo changu kila kitu kitavunjika.
For by my death, everything shall be broken. I declare in the mighty name of Jesus, everything must be broken.
Natangaza kwa jina kuu, kila kitu lazima kivunjike.
Ili wewe, natangaza hivi, maisha yako inapata mwanya, inapata mwanya.
Ndario mũtũrĩre waku nĩ ũkũgĩa na mwanya, nĩ ũkũgĩa na mwanya.
Ngai nĩegũgũthondekera gacĩra.
Mungu atakutengenezea njia.
I declare in the name of Jesus, there is a Passover.
Natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba kupitia Pasaka
There is an escape way for you. The second miracle, it is the shaking
muujiza wa pili ni kule kutetemeka na kuvunjika.
and the breaking. And I declare shaking and breaking.
Natangaza kuvunjika na kutetemeka, kuvunjika.
Shaking, Jehovah, I thank you. Shaking and breaking.
Baba nakushukuru kule kutetemeka na kuvunjika, kutetemeka na kuvunjika, kutetemeka na kuvunjika.
Shaking and breaking. Shaking and breaking. I declare shaking and breaking.
Natangaza mtetemeko na kuvunjika, natangaza mtetemeko na kuvunjika, natangaza mtetemeko, mtetemeko lekatelande mashika.
I declare shaking and breaking. I declare shaking and breaking. Things must shake.
Lazima mambo yatetemeke
And strong rocks must break.
na kila ngome zivunjike.
And the third one, the last one.
Na ya tatu na ya mwisho, maandiko yasema,
And the Bible says, and the saints that were dead.
na wale wafu walikuwa wamekufa, maandiko yasema
And the Bible says, by his resurrection,
kupitia ufufuo wake
they were seen walking.
walionekana wakitembea.
By resurrection, wale ambao walikuwa makaburini wakaonekana wakitembea.
Kupitia ufufuo, arĩa marĩ mbĩrĩra-inĩ makĩonekana magĩthiĩ maandĩko
Biblia inasema kwa barabara za Tangaza kwa jina la Yesu, kile ambacho kilikuwa kimekufa kwa maisha yako lazima kionekane kikitembea.
Ndaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kĩrĩa kĩrakuire thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku no nginya kĩonekane gĩthiĩ.
Kama biashara ilikuwa imeanguka, natangaza leo lazima ionekane ikitembea.
Angĩkorwo nĩ biacara ĩrĩa yagũĩte, ndaria ũmũthĩ no nginya yonekane ĩgĩthiĩ na magũrũ.
Simama kwa miguu yako, anza kutembea, anza kutembea, simama kwa miguu yako, anza kutembea, tembea, tembea, tembea,
Rũgama na magũrũ, rũgama na magũrũ maku, ambĩrĩria gũthiĩ. Thiĩ na magũrũ maku, thiĩ na magũrũ maku, thiĩ na magũrũ maku.
tembea. Natangaza leo makaburi lazima ifunguke.
Repayandebo, repayandeke, reparabosa
Tembea, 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 tembea.
shela, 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 shela. Ngai Jehovah God, Nĩguo Mwathani. Thank you, Jehovah, because you are shaking God.
Mara, mara.
You are shaking God. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jehovah, Jehovah. We worship you. Repashalarebo. Repakelatekarebo silare. Nĩguo Ngai witũ.
Tuketi chini, keti chini.
Nĩtũikare thĩ. Ikara thĩ.
Biblia inasema kwa kufufuka kwake makaburi yakafunguka
Maandĩko makauga na ũndũ wa kũriũka gwake tũburi tũgĩhingũka na arutwo andũ a Ngai, yes Jesus, makĩonekana makiuma kaburi-inĩ,
na mitume, watu wa Mungu, oh Jehova, wakaonekana wametoka kwa makaburi na wakaonekana. Waambie jirani, si kwa roho, kwa macho.
ti thĩinĩ wa roho na ũndũ wa maitho.
Oh Jehova, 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 wakaonekana.
Amen. Makĩonekana, maandĩko makauga makĩonekana magĩthiĩ na magũrũ mao.
Biblia inasema wakaonekana wakitembea kwa miguu yao. Natangaza leo, maisha yako lazima iamuke, ianze kutembea.
Ndaria ũmũthĩ mũtũrĩre waku no nginya ũkĩre na wambĩrĩrie gũthiĩ.
Ninasema hivi, lazima watu walio, unajua,
Ndĩrauga ũũ, no nginya andũ nĩũĩ
miongoni mwa hawa walikufa, and most of them, wengi wao walikuwa wanajulikana ni akina fulani.
gatagatĩ-inĩ ka arĩa makuĩte rĩ, aingĩ ao nĩ moĩkaine nĩ andũ ana.
Asiwezi.
Amen. Ndio angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtangĩhithĩka nĩ gĩkuũ.
Kama kuna kitu ambacho hakiwezi kufichika ni kifo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wacha nikwambie leo, ni watu hawakuambiagi ndoa yako ikifa
Reke ngwĩre ũmũthĩ nĩ andũ matakwĩraga kĩhiko gĩaku kĩngĩkua nĩ monaga,
wanaonaga, biashara yako ikifa wanaonaga, na wanasemaga wakiwa kwao, acio nĩ mathira, biashara ni ekate.
biacara yaku ĩngĩkua nĩ monaga, makauga atĩrĩrĩ, me kwao hao wameisha, biashara nĩ yathiĩ.
Wewe unafikiria ati una survive na nĩ magũthikire tondũ nĩ monire nĩ weka atĩa.
Ũgeciria no ũrathiĩ na mbere na walikuzika
By the way, let me tell you today, most of you, according to people, you don't exist.
pia leo wengine wenu kulingana na watu, wewe hauishi.
I want to tell you, according to people, your family does not exist.
Nataka nikwambie, kulingana na watu, jamii yako haiendelei.
Waliiua na wakaizika.
Nĩ mamĩũragire na makĩmĩthika.
Natangaza kwa hii Pasaka, wataiona hiyo biashara ikitembea kwa miguu yake, wataiona hiyo ndoa ikitembea tena.
Ndaria thĩinĩ wa gĩathĩ gĩkĩ kĩa nĩ makuona biacara ĩyo rĩngĩ ĩgĩthiĩ na magũrũ mayo, nĩ makuona kĩhiko kĩu
Hautafichika.
ndũgũthitĩka.
Wasipoona kifo, wataona uzima.
Monire muoyo.
Mimi nakwambia, wacha nikwambie, wale waliokuona ukifilisika watakuweko, ukiinuliwa.
Amen. Ngakwĩra ũũ, reke ngwĩre, arĩa makuonire ũgĩthira biũ magĩkorwo
Wale waliokuona ukimwaga machozi watakuona ukisherehekea.
magĩkuona, magĩkuona, nĩmegũkuona ũgĩkenerera rĩngĩ.
Utaonekana tena, utaonekana tena.
No kuonekana rĩngĩ, no kuonekana rĩngĩ.
By the way, kuna watu wamekudisqualify, wanasema ukimuona huyu kwa banki
Kwa kusema kwĩna andũ makweheretie makauga atĩrĩrĩ, wona ũyũ bengi kwĩna maũndũ maigana ũna marekĩka, rĩngĩ arehete mũndũ
kuna mambo makadhaa yanatendeka, aidha ameleta mtu ama amekuja kujitetea.
kana ũkĩte kwĩyarĩrĩria.
Natangaza leo kwa jina la Yesu, watakupata kwa laini za deposit na wakupata laini za withdrawals, because God is doing something in this Passover.
Ndaria ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ megũkuona kũndũ na kũruta kwa sababu anatenda jambo, kwa sababu Pasaka
Sasa hii ni Pasaka kubwa.
Pasaka ĩno nĩ Pasaka nene,
Hey, hii ni Pasaka kubwa.
nĩ gĩathĩ kĩnene, nĩ Pasaka kuu,
This is a great Passover. Hii sio ile
Haleluya.
Let me tell you something.
Nikwambie jambo, kuanzia leo, kupitia nguvu za Mungu, natolea maisha yako unabii.
From today, by the power of God, I prophesy to your life. Whatever has been a problem, I break it out now.
Chochote kimekuwa ni shida, ninakivunja sasa.
I declare divine deliverance.
Natangaza ukombozi kwa ajili yangu.
Natangaza sasa hivi, yeyote hawezi kutembea, lazima aanze kutembea.
Ndaria ũguo no nginya gũthiĩ
Ninalaani kila magonjwa ambayo yamekuwa kwa miili yetu, kila aina ya giza isiyo ya kawaida.
ĩkoretwo
Natangaza leo,
ndaria rĩu no nginya ehere, no nginya ehere,
lazima iondoke, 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 lazima iondoke.
no nginya ehere, no nginya ehere.
Na ninatangaza kwa maisha yako, ninaachilia neema
Ndaria mũtũrĩre-inĩ waku, nĩndĩrarekereria ũtugi,
ya kuonekana, sio kurudi chini.
ũtugi wa kuonekana, ti ũgĩcoka na thĩ. Haleluya.
Ukipaa juu tena.
Ũgĩthiĩ na igũrũ rĩngĩ nĩguo thikĩrĩria ũũ,
Sikia hii, hii ndiyo siku yako ya mwisho
ũyũ nĩguo mũthenya waku wa mũico wa kũrĩra kĩrĩro kĩu.
ya kulia hicho kilio. Natangaza muujiza,
Ndaria kĩama, magegania nacio na maũndũ manene.
maajabu na ishara. I declare miracles, signs and wonders.
Natangaza miujiza, ishara na maajabu,
Not by man, by the power of the great Passover.
si kupitia mwanadamu, kupitia nguvu za Pasaka Kuu. Oh yes, rũgama na magũrũ maku, kĩra Mwathani, ndamũkĩra ciama ici, nĩndamũkĩra magegania maya, nĩndamũkĩra maũndũ manene, nĩndamũkĩra ciama ici cia gĩathĩ kĩa magegania.
Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana, ninapokea hii miujiza, napokea haya maajabu, napokea haya mambo makubwa, napokea ishara hizi za Pasaka ya ajabu. Natangaza leo, mimi ni sehemu ya wanaobarikiwa na Pasaka hiyo ya ajabu.
Ndaria ũmũthĩ niĩ ndĩ gĩcunjĩ kĩa arĩa marathimĩtwo na gĩathĩ kĩrĩa kĩa magegania.
The great Passover is my portion.
Pasaka Kuu ni sehemu yangu. Reparebashandebaramoria reparekerekeparate rimae kepokebaramoria.
Oh,
Jehova ni asante kwa sababu ya Pasaka Kuu, kwa maana maisha yangu yabadilika.
oh, Jehovah, we want to thank you, Lord, for the great Passover that has brought home to us the miracles, the signs, and the wonders of the great Passover.
Simo tena kifungoni, simo tena katika aibu, tena katika chini ya baraka ya magonjwa, simo tena chini ya ufukara na umaskini, simo tena chini ya aibu, kwa sababu Pasaka Kuu inanifanyia kazi.
Baba ya Baba Shada, eh, Baba Baba, Makoshete Maria, Endele Masaka ya Ba.
Aelekabashatabarado rimayate matekoria. My Father, my Father, my God, I thank you because of this great Passover. Thank you, Jehovah. Thank you, Lord Jesus Christ. Thank you, my Redeemer. Rekashadaba. My God, my Father, I thank you. Nakushukuru Baba kwa ajili ya Pasaka Kuu inayoleta ukombozi, urejesho, uhuisho, uzima na uzima tele tele kila maeneo ya maisha yangu. Jehova, nakushukuru na kutukuza. Repaya deleka terado riema katea deleshia. My Father, rekontiria demoske rebosi ladiana. Jehova Mungu, rate mate paseka temanda rekande badilosha ladeya maizileni taibopesa linai. Jehova ni asante, ninakushukuru kwa miujiza, ishara na maajabu katika maisha yangu, roho yangu, jamii na ndoa, biashara yangu, katika wana wangu, katika vizazi vyangu. Oh, rabosharia bometa aireka diloti riade bozela ailemeta na deso ridai kontia zonai ria de asurika terade. Thank you, Jehovah. Thank you, Lord Jesus Christ, because of the death and the resurrection. Riete moseta kabadilosha. No more death, no more shame, no more repaya katela de bosaya. Rikante riade bosela. Jehova nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega nĩ mawĩko maku mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ wega Jehova, nĩ tondũ nĩ wĩiganĩirio thĩinĩ, umetimiza kila shida, kila matatizo, kila
Anybody that is sick
Yeyote aliye mgonjwa
in this altar,
katika madhabahu haya,
touch the place of your illness.
guza mahali ambapo ni pagonjwa.
Touch.
Guza, weka mkono wako,
Put your hand. Put it there.
weka mkono wako hapo.
And I want to declare, as the great Passover works for you,
Nataka nitangaze kama Pasaka iliyokuu kukuelekea,
every sickness, may it be financial,
kila magonjwa, pengine ni katika kifedha, kila magonjwa pengine ni katika ndoa, maeneo ya watoto wako,
every sickness, may it be in your marriage, areas of your children, whatever kind of illness,
aina yeyote ya ugonjwa,
whatever kind of disfamity
aina yeyote ya kugadamishwa ambao unaopitia,
that you are going through, together with the healing of your body,
pamoja na uponyaji wa mwili wako, natangaza upokee uponyaji, natangaza uguze sasa, natangaza kuanzia leo, hili ndiyo siku ya mwisho unao huo ugonjwa kutokana na hiyo shida, kupitia Pasaka kuu.
I declare you receive your healing. I declare you touch now. And I declare from now, this is the last day you are suffering from that problem by the great Passover. I declare now,
Natangaza sasa
every unusual darkness
kila giza isiyo ya kawaida toka repayari,
come out. Every rock
kila mwamba
that has been upon your life, refusing you to thrive,
ambao umekuwa juu ya maisha yako ukikuzuia kuendelea, vunjika.
break. And I declare every tomb that has been holding your life, I declare, let them open.
Natangaza kila kaburi ambayo imeshikilia maisha yako, natangaza ifunguke,
Come out of the grave.
toka kutoka kaburini.
I declare from today, you shall not be found among the dead.
Natangaza kuanzia leo, hautapatikana miongoni mwa wafu. Yes, Lord.
Receive your healing.
Pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako Baba, kwa jina la Yesu,
Receive your healing. Father, in the name of Jesus, by the signs, miracles, and wonders
kwa ishara, maajabu na miujiza
that you released in the days of Pentecost,
ambazo uliziachilia wakati wa Pasaka,
even by the coming of the Holy Spirit,
hata kuja kwa Roho Mtakatifu
and by the great Passover, Jesus Christ,
na kupitia Pasaka kuu ambayo ni Kristo Yesu.
I now release that power
Sasa naachilia nguvu hizo juu ya watu wako, na Baba nakushukuru kwa sababu ya miujiza ambayo inatendeka sasa, inayotendeka sasa kwa jina la Yesu.
upon your people. And Lord, I thank you because of the miracles that are happening right now. That are happening right now. In the name of Jesus. Thank you, Father, because of the signs that are happening right now.
Asante Baba kwa sababu ya ishara zinazotendeka sasa.
Receive your healing.
Pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea ukombozi kwa jina la Yesu.
Receive your healing. Receive your healing. Receive deliverance. In the name of Jesus. Receive it.
Pokea, pokea.
Receive it.
Yes, Lord.
I declare now, receive back your destiny.
Hallelujah. Natangaza sasa, pokea tena hatima yako,
Receive back your dream.
pokea tena ndoto yako, pokea tena pesa zako, pokea tena watoto wako.
Receive back your money. Receive back your children.
Yes, Lord.
Receive it back.
Pokea tena.
Father, we thank you.
Baba, tukushukuru,
We receive the outcome,
twapokea matokeo, miujiza, ishara na maajabu
the miracles, signs, and wonders of the great Passover, the dying and the resurrecting of our Lord Jesus.
ya Pasaka kuu, kufa na ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Through him, every darkness is not our portion.
Kupitia yeye kila giza si sehemu yetu.
Through him, all the rocks and firm foundations that are refusing us our destiny, they have broken and have shaken.
Kupitia yeye kila miamba na misingi iliyo imara ambayo inazuia hatima yetu zimevunjika na imetetemeka.
And we thank you, Lord, that every tomb is now empty.
Na tunakushukuru Baba, na kila kaburi sasa iko utupu,
As it was in the days of Jesus, when they looked at the tomb and they said it was empty, I declare now in the name of Jesus, by the resurrection of Jesus Christ, every tomb where your destiny has been put, it is now empty.
kama ilivyokuwa siku za Yesu. Wakati walitazama kaburi wakasema iko utupu. Natangaza sasa kwa jina la Yesu, kwa ufufuo wa Yesu Kristo, kila kaburi mahali ambapo hatima yako imewekwa sasa ni
Therefore, Lord, we thank you because you have delivered us, not by power, not by might, but by this great Passover
Hivyo Baba, tunakushukuru kwa sababu umetukomboa, si kwa nguvu, si kwa uwezo, bali kwa Pasaka hii kuu ya mwana wako mkuu Yesu Kristo.
of your great Son, Jesus Christ. We thank you today. We receive the outcome.
Tunakushukuru leo, twapokea matokeo, twapokea faida, twapokea miujiza.
We receive the benefits. We receive the miracles,
Yes, Lord.
signs and wonders.
Ishara na miujiza na maajabu.
We thank you and we bless you.
Tunakushukuru, twakubariki na twapokea uponyaji wetu katika maisha na katika kila kitu, katika hali ya kiasilia na katika roho.
And we receive our healing, both in life and in everything, in the physical and in the spirit. And by the Passover, we declare today we are rising up again, walking on our feet.
Na kupitia Pasaka tunatangaza leo, tunainuka tena, tunanenda kwa hatima zetu.
Our businesses are walking on their feet.
Biashara zetu ni kutembea na miguu yetu.
Our marriages walking on their feet.
Ndoa zetu zikitembea na miguu yetu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. And as the Bible says, many will see and they will glorify.
Na kama vile maandiko yasema, wengi wataona na watakutukuza.
Many will see the outcome of the great Passover in our life.
Wengi wataona matokeo ya Pasaka iliyokuu maishani mwetu.
Therefore we thank you and we receive it in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit.
Hivyo tunakushukuru na tupokee kwa jina la Baba, jina la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Lord, we pray and we believe and we say amen.
Baba, tunaomba na tuamini. Sema amina. Amen. Hallelujah.
Amen.
Amina.
So as we sit down,
Tunapo